Shiriki katika uzinduzi huu wa tawi letu la benki ya Mwanga Hakika Microfinance Bank Limited hapa jijini Dodoma tukiwa na afya njema. Najisikia furaha leo kuwa miongoni mwa wageni walioalikwa kuzindua tawi hili la benki yetu maarufu ambalo pia linaanzishwa hapa makao makuu Dodoma. Lakini kipekee ni shukuru uongozi wa Mwanga Hakika Bank na wafanyakazi wake pamoja na wanahisa mlionipa nafasi ya kujumuika nanyi kwenye tukio hili adhimu. Kwangu nimefarijika kwa sababu ile ile iliyosema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba huenda branch itakayofuata ya 8 basi nisimalize majibu mmeyapata. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaambie kwamba moja, amefurahishwa sana kwa kitendo chenu cha kuanzisha benki hii kutoka wale washirika ili kuendelea kuongeza wigo wa taasisi za kifedha hapa nchini. Lakini mbili, amewapongeza sana kwa kitendo chenu cha kuwafikiria kufungua benki hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali, lakini pia makao makuu ya chama tawala. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa juhudi hizi, kwani ni kielelezo tosha kuwa Mwanga Hakika Microfinance Bank imejipanga vyema katika kuunga mkono jitihada za serikali kufanikisha mipango yake mbalimbali hasa inayohitaji fedha. Na kwa kuwa tawi hili ni la 7, pongezi hizi lazima zifike kwenu, tujipigie makofi sote kwa idadi hii ya matawi. Lakini tatu, anaendelea kuwapongeza wanahisa mliowekeza mtaji wenu kwenye benki hii na kufanya maamuzi ya kuanzisha chombo hiki kwenye matawi yote 7, kuweka mtaji kwenye jambo ambalo mnalianzisha tena mmeendelea kuwa na kiwango kizuri cha fedha ni mafanikio makubwa. Tunataka nyie muwe kimbilio la wajasiriamali pamoja na wakulima. Hao wajasiriamali ndio wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakati, wafanyabiashara wakubwa. Tukiongeza na kundi la wakulima, tunatamani sana tuone wote wakikimbilia Mwanga Hakika Bank ili kupata huduma. Kwa hiyo muendelee kuhakikisha kwamba mnakuza mifumo yenu ili mfanye vizuri kwenye hiyo. Tunataka wateja hawa watakaokuja na nyie pia mje na bidhaa vivutio zitakazowavuta hawa makundi yote haya kuja kwenu. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameeleza vizuri. Tumehamasisha kilimo nchini. Tuna mazao mengi ya kibiashara na ya chakula. Tunataka tulime zaidi, tupate chakula kingi, lakini tulime zaidi watu waweze kuuza, na tumeshatafuta mifumo ya masoko, lakini wanakosa mitaji midogo dogo ya kuanzisha mashamba na kulihudumia zao lenyewe ili tufike mahali pazuri. Tunaamini kwa uanzishwaji wa benki hii ya Hakika, Mwanga Hakika, malengo yetu sasa yanafikia hatua mzuri. La pili, mjitahidi sana kufanya mapitio ya riba zenu. Punguzeni riba. Punguze riba. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amelisema hili mara kadhaa, nanyi pia liendelee kulichukua na mzingatie namna mzuri ya kuweza kuona viwango vile vipungue, iwe ndio kivutio ambacho nimekisema kwa wateja wetu. Mkifanya hilo, shughuli za biashara na shughuli nyingine zitafanikiwa sana. Tatu, ongezeni ubunifu. Sina mashaka na nyie. Kama benki na mwaka mmoja mna matawi 7 na mna mtaji nilioutaja hapa, nyie ni wabunifu. Ongezeni tu ubunifu. Tunataka mtengeneze faida za kutosha, muongeze amana zenu za benki na kutoa gawio kwa wanahisa, ili wanahisa wengine wanaoweza kushawishika kuingia waje kuomba kujiunga, na mimi nitakuwa mmoja kati yao. Maanake nishaanza kuona harufu mzuri hapa.
Benki na mwaka mmoja, mtaji zaidi ya bilioni 90, ina matawi 7. Leo mnafungua makao makuu. Kuja makao makuu ni kazi kubwa, lazima mjiamini. Kwa hiyo hakika Mwanga, hakika benki imejiamini kuja makao makuu. Kwa hiyo naamini nyie mna uwezo wa kufanya haya yote haya, na sisi wanahisa tutakuja, mtufungulie milango. Najua si mie tu, hata mbunge wa Dodoma mjini anataka kuwa mwanahisa. Mheshimiwa Mavunde na waheshimiwa mawaziri wako hapa. Mheshimiwa waziri, hisa ndo njia pekee ya kupata hela kuhangaika nayo majimboni. Kwa hiyo tufungulieni milango. Lakini pia punguzeni gharama za tozo. Ile orodha ile ya tozo zile basi nyingine zipunguzwe punguzwe. Tuna huduma nyingi za kibenki. Kwa hiyo mkishafanya hilo, sisi ndio wateja wenu nambari moja. Sisi tunataka isiwe kikwazo kwa wateja kuja kujiunga na benki yetu. Tano, tunatamani sana msogeze huduma hizi kwa wananchi. Hapa ni makao makuu ya nchi. Basi angalau twende Mpwapwa, Kongwa kwa Mheshimiwa Spika, Kondoa, Bahi, Chemba, huko vijijini pembezoni. Ona namna ya kuanza pia peleka huduma kule. Unaweza kuwa na ATM yenu huko, huduma zinatolewa huko, ili wananchi wasitembee umbali mrefu kuja kuwafuata hapa. Hiyo ndio mifumo ya kisasa. Kwa moja kati ya kazi ambayo najua mtaifanya kwa ubunifu wenu ni kupanua wigo kuwafuata wananchi pembezoni mwa maeneo haya ya hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.